Siku nyingine tena njema ambayo leo tunakutana hapa katika kipindi Maridhawa, kipindi ambacho kinaelimisha na kudadafua mambo kadha wa kadha, kipindi cha Ijue TPHPA. Kipindi hiki kinaletwa na idara ya habari na mawasiliano ya umma katika mamlaka hii na kinaendeshwa nami Junior Mwemezi kwa takriban dakika 30. Ninaongea na watu mbalimbali katika mamlaka hii kuweza kujua ni mambo gani ambayo yanafanywa katika idara zao, lakini kutoa elimu ya kina kabisa na sahihi kwa wakulima na wananchi ili kujua kuhusiana na masuala kadha wa kadha kuhusiana na afya ya mimea. Nipo na mgeni wangu katika kipindi hiki, karibu
Asante. Kwa jina mimi naitwa Dr. Kabululu. Ni kaimu mkuu wa kitengo cha taifa cha hifadhi ya nasaba za mimea Tanzania.
Dr. M, tueleze sasa ni nini malengo ya kitengo chenu, ni kitu gani ambacho mnakifanya katika taifa hili?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, labda kabla ya kuenda moja kwa moja kusema malengo ya kitengo hiki, ni vizuri watu wakajua kitengo hiki kimetokea wapi. Kwa ufupi sana, kitengo hiki kilianzishwa kutokana na wazo ambalo lilitokana na shirikisho la vituo vya utafiti wa kilimo kusini mwa Afrika, the Southern African Cooperation on Agriculture Research, SACAR, mwaka 1986. Walikuja na wazo katika jumuiya ya SADC ya kutaka kuwe na kituo cha kikanda ambacho kitahusika na masuala ya uhifadhi wa nasaba za mimea, yani kituo cha SADC, yani SADC Gene Bank. Na baada ya wazo lile lilipata baraka za nchi wanachama, na ndipo hapo kwa umoja wa SADC wakawa wamekubaliana kwamba kila nchi mwanachama kuwe na utaratibu wa kuanzisha vituo kama hivi, na kwa kuanzia kila nchi ilikuwa inatakiwa kuanzisha kamati za kitaifa za kushauri serikali na rais kuhusiana na masuala ya uhifadhi wa nasaba za mimea. Kwa hiyo baada ya mchakato huo na makubaliano hayo, ilikuwa ni kwa kila nchi sasa kulingana na taratibu za nchi kwamba vituo hivi vinaanzishwa kutokana na taratibu za nchi. Kwa sisi Tanzania, kituo hiki kilianzishwa rasmi mwaka 1991 na kilianzishwa kama mradi ambao ulikuwa chini ya Wizara ya Kilimo, na mradi huo ukawa umeanzishwa na ukawekwa katika taasisi ya utafiti wa viuatilifu katika tropiki, yani Tropical Pesticides Research Institute. Na kwa nini iliwekwa hapo? Kwa sababu ilitakiwa iwekwe mahali ambapo itapata huduma za kiutawala, lakini mahali ambapo kutakuwa na huduma ya kupata ofisi, majengo kwa ajili ya kuhifadhi mbegu, lakini pia sehemu ambako kutakuwa na rasilimali fedha kwa ajili ya kusaidia kuendesha kituo hiki. Lakini pia kiliwekwa TPRI kwa sababu kulikuwa na vitengo vingine ambavyo vilikuwa vinafanya shughuli ambazo zinashabihiana na kazi ambazo kitengo hiki kinafanya. Kwa mfano, kitengo cha National Herbarium of Tanzania, kitengo ambacho kinahusika na uhifadhi wa sampuli kavu za mimea na utambuzi wa mimea. Lakini pia kulikuwa na kituo cha karantini ya mimea. Kwa hiyo vituo hivi uwepo wake ikaonekana kuna umuhimu na ulazima wa kituo hiki au ule mradi kuletwa hapa upate huduma za kiutawala mpaka pale sheria mahususi kwa ajili ya uhifadhi wa nasaba za mimea itakapokuwa imetungwa na kitengo hiki kiendelee na kuwa taasisi inayojitegemea. Kwa hiyo
Wewe kama mkuu wa kitengo hiki unakionaje sasa mwelekeo wa kitengo tangia kuanzishwa kwa kitengo hiki mwaka 1991, mlipotoka, mlipofikia kwa sasa na mnapoelekea?
Mimi naweza nikasema kwamba kuna hatua kubwa imepigwa toka mwaka 1991 mpaka leo. Kuna mambo mengi yamefanyika, lakini pia kuna maendeleo na mafanikio mengi yamepatikana, kwa sababu lengo kubwa la kitengo hiki cha taifa cha hifadhi ya nasaba za mimea ni kuhakikisha kwamba rasilimali mimea ambazo zinapatikana katika nchi ya Tanzania Zinakusanywa, kwanza ni kutambua mahali zilipo, alafu zinakusanywa, na baada ya kukusanywa zinahifadhiwa katika mazingira salama ambapo zinaweza zikakaa kwa miaka mingi kwa kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Lakini pamoja na hayo, pamoja na kukusanya na kuhifadhi, lakini kazi kubwa ya kitengo hiki pia ni pamoja na kuhimiza matumizi endelevu ya nasaba hizi za mimea ambazo zimekusanywa, lakini pia na kutunza taarifa zote zinazohusiana na nasaba hizi za mimea ambazo zimekusanywa. Kwa hiyo toka mwaka 1991 mpaka leo kuna hatua nyingi zimepigwa, ikiwemo ni kwanza ni kutengeneza mfumo madhubuti ambao tunautumia sasa kwa ajili ya kuhifadhi nasaba za mimea. Toka kipindi hicho tayari kumetengenezwa miundombinu kwa ajili ya uhifadhi wa mbegu hizi, na miundombinu hiyo ni pamoja na uwepo wa mafriji takriban 38, lakini uwepo pia wa maabara ya mbegu ambayo inatumika kwa ajili ya kupima na kukagua mbegu zetu kabla ya kuzihifadhi, lakini na wakati zinaendelea kuhifadhiwa. Lakini uwepo pia wa maabara ya bioteknolojia. Katika kipindi hiki pia tumefanikiwa kupata maabara ya bioteknolojia ambayo ni kwa ajili ya kufanya upimaji na kujua tabia ya mbegu hizi katika level ya molecule. Lakini pia tuna maabara ya tissue culture ambayo pia na yenyewe ni mojawapo ya maabara ambayo inatumika kwa ajili ya shughuli za uhifadhi wa nasaba za mimea. Lakini katika kipindi hiki pia tumeweza kufanya kazi ya kukusanya mbegu takribani zaidi ya sampuli zaidi ya 10,000 zimekwisha kukusanywa katika maeneo mbalimbali ya nchi hii ya Tanzania, na miongoni mwake kuna mbegu za asili ambazo zinapatikana katika mazingira ya wakulima, lakini pia na mbegu ambazo tunasema ni jamii pori ambazo zina uhusiano na hizi mbegu za asili, zinapatikana porini lakini zina uhusiano kifamilia na kikoo na kijamii kwa upande wa mimea, takriban zaidi ya 300. Lakini pia katika kipindi hiki pia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa kimataifa na humu nchini tumeweza kukusanya mbegu za porini. Tunajua kabisa mimea ina kazi nyingi. Sasa mbegu hizi za porini nyingine unakuta zinatumika kwa ajili ya kutengeneza dawa, lakini nyingine unakuta ziko hatarini kupotea. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wadau wengine tulishirikiana kukusanya sampuli takriban zaidi ya 800 ambazo na zenyewe zimekwisha kusanywa na zimehifadhiwa katika benki yetu. Lakini katika kipindi hiki pia tumeweza kufanikiwa kuanzisha benki za mbegu za jamii, yaani tunaita Community Seed Bank. Katika wilaya ya Karatu tumeanzisha benki 8 tayari ziko na zinafanya kazi, lakini pia kazi inaendelea kuanzisha benki za jamii katika wilaya ya Arumeru. Lakini pia tumeanzisha na vikundi takriban 14 katika maeneo ya kusini mwa Tanzania, katika mikoa ya Mtwara, Lindi na mikoa mingine ya kusini. Vikundi 14 vya wakulima vimeanzishwa kwa ajili ya kazi maalum ya kuhakikisha kwamba mbegu za asili hizi zinahifadhiwa na zinaendelea kuwepo katika kizazi hiki na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa, na kwa kweli tusiache kuishukuru serikali kwa sababu kazi hii imeanzishwa na serikali, ni wazo lilipokelewa na serikali, serikali ikalifanyia kazi, kituo kimeanzishwa, kimesimama, kinaendelea, lakini bado serikali imeendelea kukisapoti kituo hiki mpaka leo. Na umeniuliza kwamba sasa tunatazama nini kwenda huko mbele. Ninaona juhudi ya serikali ni kubwa sana kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi zinahifadhiwa, zinatambuliwa, zinahifadhiwa na kutunzwa. Kwa hiyo ninaiona dhamira ya wizara kupitia kwa waziri wetu mahiri Mheshimiwa Bashe mbunge na naibu waziri Mheshimiwa Silinde, lakini pia na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Dhamira tunayoiona ya kukiendeleza kilimo na kuweka nguvu kubwa katika kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa na tija, tunaiona dhamira na serikali ina mpango madhubuti kabisa na mahususi wa kuhakikisha kwamba kituo hiki kinaimarishwa zaidi kwa kupewa miundombinu ya kutosha, kupewa majengo ya kutosha, ofisi za kutosha, lakini na maabara za kutosha ambazo zitafanya kazi ya uhifadhi na matumizi endelevu ya nasaba za mimea kwa ajili ya manufaa ya nchi.
Na mtazamaji wa kipindi cha Ijue TPHPA, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, nipo naye Dr. Sospeter Kabururu ambaye yeye ni mkuu wa kitengo hiki cha taifa cha hifadhi ya vinasaba za mimea Tanzania. Ametueleza mambo kadhaa, mafanikio yanayopatikana katika kitengo hiki tangu kuanzishwa kwake mwaka 1991 na wapi tunapoelekea akatueleza. Kikubwa akitoa kongole kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanywa na serikali. Tunapata mapumziko kidogo, na tukirejea hapa sasa atatupitisha katika matumizi ya mbegu hizi ambazo zimekuwa zikihifadhiwa katika eneo hili.
Tanzania. Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA inawatangazia wafanyabiashara wanaouza na kusafirisha mazao kwenda nje ya nchi kutumia maabara za kisasa za mamlaka zilizopata ithibati ya kimataifa namba ISO 17025 ya mwaka 2017 zilizopo makao makuu ya mamlaka Arusha Ngaramtoni. Hii ni kuepuka kusafirisha mazao yenye masalia ya viuatilifu na visumbufu, suala litakaloletea nchi notification zitakazosababisha nchi kufungiwa kufanya biashara katika nchi husika.
Kwa maelezo zaidi tafadhali piga simu bure kupitia namba 0800110031 au tembelea tovuti yetu www.tphpa.go.tz. Tangazo hili limetolewa na kitengo cha habari na mawasiliano TPHPA.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa nafasi hii na labda kabla sijaelezea matumizi sahihi ya mbegu hizi ambazo tunazihifadhi, nitoe maelezo machache ya kuhusiana na kitengo hiki. Kinaitwa ni kitengo cha taifa cha hifadhi ya nasaba za mimea, lakini kiuhalisia hapa mtu anaweza akauliza kwamba tunaomba tuzione hizo nasaba hizo, lakini kilichoko hapa ni mbegu. Nataka niseme kwamba tunaita ni kitengo cha taifa cha hifadhi ya nasaba za mimea kwa sababu kitu kikubwa sana ambacho tunakiangalia katika hizi mbegu ambazo tunazihifadhi ni nasaba zake, yaani ni ule uwezo wake, ni tabia zake za ndani. Na kwa nini ninasema hivi? Nasema hivi kwa sababu unaweza ukakutana na aina, mfano labda niseme ya mahindi ya kienyeji haya. Aina hii unaweza kukuta haina uzao wa kutosha, lakini aina hii hii ina uwezo mkubwa sana wa kuhimili magonjwa, tofauti na aina nyingine ambayo inaweza ikawa inazaa sana lakini haina uwezo wa kuhimili magonjwa. Kwa hiyo tunachokiangalia sasa sisi sio ule uwezo mdogo au hafifu wa kuzalisha, lakini sasa tunaangalia ni ule uwezo wake wa kuhimili magonjwa. Na uwezo wa kuhimili magonjwa unasababishwa na vinasaba. Uwezo wa kuzaa sana unasababishwa na vinasaba. Kwa hiyo tunapotunza zile mbegu, lengo kubwa au tunachokitazama zaidi ni ule uwezo wa zile mbegu, zile tabia, zile sifa zake ambazo zinaongozwa na vinasaba vilivyomo ndani yake. Ni tofauti na viumbe vingine wote. Binadamu tunatofautiana uwezo wetu tunatofautiana kwa mambo mengi. Kinachofanya tutofautiane ni vinasaba. Ndio maana sasa sisi tunazungumzia nasaba za mimea na tunazungumzia uhifadhi wa nasaba za mimea. Sasa nije kwenye swali la msingi kwamba hizi mbegu ambazo tunazihifadhi hapa, matumizi sahihi au matumizi yake yanakuwaje? Kwanza, kama nilivyosema na nilivyotangulia kueleza kwamba tunachoangalia zaidi ni vile vinasaba au zile sifa. Maana yake ni kwamba lengo kubwa la kuvihifadhi hivi ni kwa ajili ya matumizi endelevu. Na matumizi yake endelevu ni kwa maana ipi? Ni kwa maana hii kwamba kwa sababu mbegu hizi au aina hizi za mazao zinakuwa na uwezo tofauti tofauti, maana yake ni kwamba kitakachotuweza kuzitumia zile sifa na uwezo tofauti tofauti ni utafiti. Kwa hiyo mbegu hizi tunazihifadhi kwa ajili ya watafiti ili waweze kuzitumia sasa kwa ajili ya kutengeneza mbegu bora zaidi kwa ajili ya wakulima. Na mbegu hizi kwa sababu tumezikusanya zimetokana na mazingira haya, zimezoea mazingira haya ya nchi yetu hii. Maana yake ni kwamba tutakapozitengeneza na kuziboresha zaidi zitakuwa bora zaidi kuliko mbegu tunazozipata kutoka nje. Kwa hiyo tunawahimiza watafiti mbalimbali hasa hasa kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI waweze kuzitumia mbegu hizi kwa ajili ya kutengeneza mbegu bora zaidi. Kwa hiyo plant breeders ambao ndio watafiti hawa wa mbegu, ni lengo kubwa tunahifadhi mbegu hizi kwa ajili yao ili waweze kuzalisha mbegu bora zaidi. Lakini pia hii ni rasilimali yetu, ndugu mtangazaji na ndugu mnaonisikiliza, hii ni rasilimali yetu. Ni lazima tuhakikishe tunailinda, tuwe nayo, tuitumie wakati tunahitaji.
Daktari, kabla tujaendelea, unafikiri sasa inaweza ikawa wakati sahihi wa hizi mbegu zenu kuingia sokoni au hakuna haja ya kuingia sokoni?
Kwa utaratibu wa kuingia sokoni, actually hili ni changamoto ambayo imekuwepo katika maeneo mengi ya nchi mbalimbali ulimwenguni, kwamba kwa mfano kwa utaratibu wetu wa nchi hapa tuna mifumo mikubwa miwili inayohusiana na mbegu. Kuna mfumo ulio rasmi ambao sasa huu mfumo rasmi ni mbegu zile ambazo sasa zimeingia katika utaratibu rasmi toka zimezalishwa na kukaguliwa na taasisi yetu ya ukaguzi wa mbegu ya TOSCI, na mpaka ikafikia mahali ikapewa kibali cha kuingia sokoni, na ikishaingia sokoni maana yake imeingia katika utaratibu ambao ni rasmi, ndio mnazikuta kwenye maduka. Lakini sisi tuna mfumo mwingine ambao tunaita ni mfumo ambao sio rasmi, ambao sasa huu mfumo ambao sio rasmi ni mfumo ambao kwa sehemu kubwa unahusisha mbegu zetu hizi za asili au mbegu za kienyeji hizi. Kwa hiyo mbegu ambazo sasa hivi ziko katika mfumo rasmi ambayo mtu yote anaweza akazipata akienda dukani ni hizi ambazo ziko kwenye mfumo rasmi, ambazo ukienda kwenye duka lolote la pembejeo utazikuta. Lakini mbegu zetu hizi za asili, utaratibu ambao umekuwa ukitumika miaka yote ni wa kubadilishana, kupeana. Mimi nakuwa na mbegu, mwenzangu akaniona anaipenda, ananiomba nampa, au mwingine anaweza akamuuzia. Lakini hizi hazijaingia katika mfumo ulio rasmi. Labda kitu ambacho kingeweza kuwa kizuri zaidi, kwa sababu tumeshapata maoni mengi na maombi mengi kwamba kwa nini mbegu hizi zisiingie kwenye mfumo rasmi au zikapatikana madukani kama mbegu zingine. Sasa kwa taratibu na sheria ambazo zinaongoza kwa sasa, mbegu hizi kuingia katika mfumo rasmi bado ni changamoto kidogo, lakini nadhani tutakapoendelea kujadiliana na kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukazitengenezea urasmi kwa sehemu, ili kwamba hata mtu yeyote anapohitaji mbegu ya asili aweze kuipata, nadhani ni jambo ambalo linahitaji kuwekewa utaratibu na sera maalum ambazo zinaweza zikasaidia kwamba mbegu hizi zikawa zinapatikana kwa urahisi sana. Lakini kwa sasa tunachoweza kusema ni kwamba kwa utaratibu ulioko sasa hivi na kwa sera na sheria zilizoko kwa sasa, mbegu hizi ziko katika mfumo usio rasmi, na mbegu hizi ninaweza nikasema sasa hivi kwamba tumezikusanya, tunazihifadhi na ziko kwa ajili ya watu. Kwa hiyo mtu yoyote anayehitaji mbegu ya asili anakaribishwa katika mamlaka, katika kitengo chetu cha taifa cha hifadhi ya nasaba za mimea, analeta maombi yake, anataka mbegu ya aina gani na kiasi gani au idadi ya mbegu anazotaka, alafu sisi tutachakata na kuangalia ni kwa kiasi gani tunaweza tukampatia mbegu na akaenda akazizalisha. Kwa sababu sisi hapa tunakusanya na kuhifadhi mbegu za nchi nzima, hatuwezi kuhifadhi kwa kiwango kikubwa, tunahifadhi kwa sampuli kidogo kidogo. Kwa hiyo hata mtu tunayempa pia tunampa sampuli kidogo ili akazizalishe na kuweza kupata nyingi aweze kuendelea kufanya kilimo.
Daktari, katika mashirikiano yenu sasa ili kuhakikisha hizi mbegu zinahifadhiwa kwa usahihi, ni yapi mashirikiano yenu na taasisi nyingine kama hasa TAA, TOSCI, TARI ili kuhakikisha sasa hizi mbegu hazipotei na mnazitunza kwa sehemu ambayo ni sahihi?
Lakini Ni sahihi kabisa, kwa sababu unapotaka kufanya jambo lolote lililo jema, lililo zuri, ni Muhimu sana kushirikiana na wadau wengine. Sisi tunao wadau wengi ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba rasilimali hii ya nchi ambayo ni muhimu sana, ninaweza nikadiriki kusema ni rasilimali muhimu kuliko rasilimali zingine zote, kwa sababu rasilimali hii ndio inahakikisha uhai wetu. Chakula tunapata kutokana na rasilimali hii ya mimea, hewa nzuri tunapata kutokana na rasilimali hii mimea, madawa, nguo tunazovaa hizi. Kwa hiyo tuna faida nyingi, hata uwepo wa mvua unatokana na uwepo wa rasilimali madhubuti ya mimea. Kwa hiyo tuna mashirikiano ya kutosha na kufikia hapa lazima niseme kwamba tumefikia hapa kwa sababu pia tumekuwa na mashirikiano na taasisi zingine za kitaifa lakini na pia za kimataifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mbegu hizi zinahifadhiwa. Kwa mfano, naweza nikasema kwa mfano TARI tumekuwa tunashirikiana nao kwa sehemu kubwa. Wataalam, wanasayansi, watafiti mbalimbali kutoka katika taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania wamekuwa wakija na kuchukua sampuli za mbegu hapa na kuzifanyia tafiti ambazo tunaamini kwa tafiti hizo zitazalisha mbegu bora ambazo zitakuwa na manufaa kwa ajili ya nchi yetu na wakulima wetu kwa ujumla. Lakini pia tumekuwa tunashirikiana na taasisi za kimataifa, kwa mfano CIMMYT, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahifadhi na kubadilishana hizi sampuli kwa ajili ya tafiti. Lakini pia tumeshirikiana na ICRISAT, ni taasisi ya utafiti wa mazao haya ya jangwani, haya yanayofanya vizuri katika maeneo ya jangwani. Tumeshirikiana nao katika kukusanya lakini na kuhifadhi. Lakini pia tumeshirikiana na baadhi ya taasisi za kiraia au NGOs hizi. Kwa mfano tunashirikiana na The World Vegetable Center ambao wao wanahusika na masuala ya utunzaji na hifadhi ya nasaba au mbegu za mboga mboga hizi, na wao wanafanya pia tafiti. Kwa hiyo tumeshirikiana katika kuhifadhi, lakini pia hata sasa tunavyozungumza tuna mradi mkubwa ambao unaendelea kati yetu na The World Vegetable Center, unaitwa Taiwan African Indigenous Vegetable Initiative. Maanake ni mradi unaoendelea. Tunashirikiana na taasisi hii kwa ajili ya kwenda kukusanya hizi sampuli za mbegu za mboga mboga katika nchi nzima, lakini tunashirikiana pia katika uhifadhi na kupata vifaa na miundombinu mbalimbali ya kuhakikisha kwamba mbegu hizi zinahifadhiwa katika mazingira salama ziweze kuwepo sasa na miaka mingi inayokuja.
Dokta, umekuwa mbobevu sasa katika kitengo hiki kwa takriban miaka kadhaa. Ni nini wito wako na maoni sasa kwa wakulima na Watanzania wanaokutazama kwa sasa?
Mimi labda ni nashukuru kwa swali hilo zuri na ni muhimu sana kwa kweli. Naomba nichukue nafasi hii na imani sauti hii itafika mbali. Kwanza kwa wananchi wote wa nchi ya Tanzania, tutambue kwamba kuna kitengo hiki, kwa sababu imekuwa kawaida kwamba kitengo hiki kinafanya kazi kubwa hii ya kutunza rasilimali kubwa kiasi hiki, lakini hakijulikani kabisa, watu hawajui uwepo wake. Kwa hiyo rasilimali mimea za nchi hii zinahifadhiwa na kutunzwa na kitengo hiki. Kwa hiyo ningependa nitoe wito kwa watu kwanza kutambua hilo, kujua kwamba kitengo hiki kipo na kinafanya nini. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wenzangu na wadau wengine wote kuhakikisha kwamba tunasaidiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinahifadhiwa katika mazingira yaliyo salama, ili tuweze kuwa na rasilimali hii miaka nenda rudi. Tunahitaji kuwa na rasilimali hii kwa ajili ya maisha yetu. Sasa hivi tuna changamoto nyingi ambazo tunazipata katika dunia na nchi yetu. Kwa mfano, mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yanaleta changamoto nyingi, hata uzalishaji wa kilimo unakuwa ni changamoto, kunakuwa na ukame uliopitiliza, mvua zinakuwa haziko katika utaratibu ulio mzuri, kuna kuibuka kwa visumbufu na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kuna baadhi ya mimea au nasaba za mimea kwa utaratibu huu zinapotea. Kwa hiyo mimi ningetoa wito kwamba tushirikiane, kwa sababu tunapofanya uhifadhi hapa, sisi tunaifanya uhifadhi wa kuzikusanya kule na kuzileta kuzihifadhi hapa, ambao kitaalamu tunaita ni ex situ.
Lakini kuna uhifadhi mwingine tunaita ni in situ au on farm. Mbegu hizi zinaweza zikahifadhiwa kwenye mazingira yetu huku kwa wakulima huku, na ni kazi ambayo pia tunaifanya kuwahamasisha wakulima kuzihifadhi katika mazingira yetu huko huko walipo kwa utaratibu ambao tunakuwa tunawaelekeza. Kwa hiyo kila mmoja popote pale alipo hakikisha kwamba mazao yetu haya na mbegu zetu hizi za asili unazihifadhi kwa namna moja au nyingine ziendelee kuwepo. Lakini nitoe wito pia kwa serikali na wadau wengine mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaisapoti au tunaongeza nguvu katika kuhakikisha kwamba kitengo hiki kinapewa nguvu zaidi za kisera na kisheria, lakini napewa nguvu katika rasilimali fedha na rasilimali za miundombinu, lakini kupewa nguvu katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na watumishi wa kutosha kwa ajili ya kufanya kazi hii iweze kuwa bora na yenye manufaa kwa ajili ya nchi hii.
Dokta, huu ni msimu wa kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Unawaeleza nini Watanzania? Unaweza ukatoa salamu sasa za Christmas na mwaka mpya kwa Watanzania wote, lakini pia wafanyakazi wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania na familia kwa ujumla.
Nakushukuru sana, niwashukuru sana ndugu mtangazaji na timu nzima ya utangazaji kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea. Niwashukuru, mmefanya kazi nzuri na kazi yenu inaonekana. Mamlaka inaonekana katika viunga vyote vya nchi na hata kimataifa. Na kwa kipindi hiki tunaelekea katika msimu wa sikukuu. Sikukuu za Christmas kwa mwaka huu tarehe 25 mwezi wa 12, lakini pia tunaelekea kumaliza mwaka huu wa 2023 na sasa tunaelekea katika mwaka wa 2024. Ni kipindi cha sikukuu. Mimi kwa niaba ya watumishi wenzangu katika kitengo cha taifa cha hifadhi ya nasaba za mimea, napenda nitoe salamu za heri na kuwatakia heri kwanza watumishi wote wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, lakini pia niwatakie heri Watanzania wote kwamba tusherehekee sherehe hizi katika hali ya amani na tumalize sherehe hizi katika hali ya amani na utulivu, na tuelekee sasa katika mwaka wa 2024 tukiwa na nguvu mpya ya kuweza kutekeleza majukumu yetu na kuhakikisha kwamba tunaisaidia nchi yetu hii inaweza kupiga hatua na kufikia yale malengo ambayo serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yanafikiwa na kwa mafanikio makubwa kabisa.
Na mtazamaji wa kipindi chetu cha Ijue TPHPA, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, kwa takriban dakika 30 tulikuwa naye mgeni wetu Daktari Sospeter Kabululu ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha taifa cha hifadhi ya nasaba za mimea Tanzania. Ameweza kutupitisha katika mambo kadha wa kadha ambayo yamefanyika katika kipindi hiki cha kuanzia mwaka 1991 tangu kuanzishwa kwa kitengo hiki, na tunaamini sasa kwamba Watanzania na wakulima kwa ujumla wamepata elimu sahihi juu ya matumizi ya mbegu hizi. Kwa niaba ya kitengo cha habari mawasiliano ya umma katika mamlaka hii ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania, niliyekuletea kipindi hiki mimi naitwa Junior Mwemezi. Nikusihi tuendelee kwa wote katika vipindi vijavyo. Asante.